Katika networking kuna concept inaitwa network topology. Nini maana ya network topology? Kuna aina ngapi za network topology? Okay. So katika video hii tutajifunza maana ya network topology na aina zake pia. Of course network topology sio concept ngeni, ulishawahi kukutana nayo kwenye kusoma kwako kwamba network topology zipo za aina mbili. Kuna physical network topology lakini kuna logical network topology. Okay? So network topology maana yake ni kwamba kutakuwa na mpangilio gani ambapo zile end stations. Ninaposema end stations maana yake ni vifaa ambavyo vimeunganishwa katika network kama vile printer, kuna kompyuta ambazo ni laptop au desktop, kutakuwa na CCTV kamera, kutakuwa na server mbalimbali. Hizo zote tunaziita nini? End stations. Okay? So hizo end stations kutakuwa na utaratibu gani ambapo zitakuwa connected na kuaccess network media. Network topology zipo za aina mbili. Ya kwanza ni physical network topology, ya pili ni logical network topology. Na kwamba hii network topology maana yake ni kwamba kutakuwa na utaratibu gani, kutakuwa na mpango kazi gani ambapo end stations katika network ambazo zimekuwa connected zita access network media. Okay. Okay. So hizi aina mbili za network topology, ya kwanza ni physical network topology. Physical network topology maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba ni vipi zile network devices physical zimekuwa placed au zimekuwa arranged. Yaani kwa macho ni vipi switch imewekwa, router imewekwa, access point imewekwa, cable zimepita wapi. Yaani physical maana yake ni kitu ambacho waweza kishika, waweza kiona kabisa. Sasa unaposema physical network topology maana yake ni ile topology ambayo physically waweza kuiona. Topology ni muundo fulani wa kitu kama vile structure, ramani, ndio unaweza kusema topology. Okay. So unaposema physical network topology ni ule muundo ambapo unaweza kauona kwa macho na kwamba switch imewekwa wapi, router imewekwa wapi, access point imewekwa wapi, repeater imewekwa wapi, hub imewekwa wapi, cable zimepita wapi, zimepitaje pitaje. Sasa huo muundo huo ambapo hizi devices zimekuwa arranged, huo muundo ndio tunasema ni physical network topology. Physical router imewekwa wapi, physical imewekwa wapi, yani tukiitafuta tuione na tuishike. Switch imewekwa wapi, tukiitafuta tuione na tuishike kabisa physical. So physical network topology ina define physical vipi network devices zimekuwa placed. Okay? So naposema physical network topology hapa nazungumzia router, switch, hub, repeater, computer, printer pamoja na vifaa vyote ambavyo vinaweza kuunganishwa kwenye network. Vile vifaa vimepangwaje? Yani ule mpango ambapo unaonekana vile vifaa vilivyopangwa, ule mpango ndio tutasema kwamba kwa mpango huu hii ni star topology. Okay? Kwa mpango huu hii ni ring topology. Kwa mpango huu hii ni bus topology. So ule mpango ambapo switch imewekwa sehemu fulani au router imewekwa sehemu fulani, ule mpango tukiuangalia kwa macho, tukiona ule mpango ni wa duara, tutasema hii ni ring kwa sababu vifaa hivi vyote vimezunguka pamoja, vimekuwa interconnected. Then ule mpango ukiwa ni star fulani umekaa kama hierarchy, tutasema hii ni star topology. Okay, so na katika video hii sitazungumzia sana physical network topology, bali nitazungumzia logical network topology. Lakini physical network topology yenyewe ina define kwamba vipi network devices na intermediary devices zimekuwa interconnected, zimekuwa arranged, zimekuwa placed, zimewekwa wapi na wapi. Sasa ule mpango kazi ambapo unaonyesha topology ile ilivyokaa kwa macho, unaweza ukasema hii ni bus. Bus manake kompyuta zote zimeconnect kwenye single cable. Yaani kwa macho unaona ile ni bus au ile ni ring, mzunguko. Hiyo ni physical network topology. Okay, so yenyewe inaelezea structure, inaelezea na arrangement. Structure, vipi intermediary devices pamoja na end stations zimekuwa placed. The way zimekuwa placed, tutasema hiyo ni ring, hiyo ni bus, hiyo ni star, extended star pamoja na aina nyingine za physical network topology. Okay. So now, what is logical network topology? So logical network topology yenyewe inaelezea mechanism, inaelezea principle, inaelezea discipline, how end stations zita access network media. Okay.
Logical network topology yenyewe ina define au inaelezea kwamba ni vipi end stations, yani computers, printers na vitu vingine kama smartphone, hivyo vifaa ni vipi vita access network media. Network media inaweza kuwa ni fiber au inaweza kuwa ni ethernet cable au inaweza kuwa ni wireless, na yenyewe ni media pia. Sasa hiyo media ambayo ni wireless au ni wired ambayo ni ethernet cable, hiyo media inatumika na kompyuta kuweza kupitisha data. Sasa hiyo media itatumia utaratibu gani ili kompyuta ikasend signal kwenda kwa kompyuta nyingine? Hii ina maana kwamba logical topology inaelezea kwamba vipi kompyuta zita access network media, kutakuwa na utaratibu gani? Hapa zinapatikana concept mbili. Ya kwanza ni carrier sense multiple access with collision detection, ya pili ni collision avoidance. Carrier sense multiple access with collision avoidance. Ya kwanza collision detection, ya pili ni collision avoidance. Okay? Okay, so now nikupe mfano mmoja kwamba kuna barabara nyembamba sana, mfano daraja la Mto Wami kipindi hiko ilikuwa magari mawili hayapishani pale, linapita gari moja moja kwanza. Tuassume kwamba lile daraja ndo cable ya Ethernet network media. Alafu tuassume kwamba magari haya yanayovuka pale ndo computers zina send signal. Sasa basi tunaposema collision detection, maanake magari mawili yamepishana kwenye daraja na daraja ni jembamba, maanake collision lazima itatokea, yaani yatagongana tu yale magari, kwa sababu lile daraja haliruhusu kupitisha magari mawili. Mkilazimisha kupitisha mawili, maanake collision itatokea. Kwa collision ili itokee, lazima kwanza uidetect, afu ikisha detect uangalie namna ya kuisolve hiyo collision iliyotokea. Okay, so now unarudia tena logical network topology, how network devices zinatumia mechanism gani, utaratibu gani ku access media, kwa sababu media ni limited. Au unaweza nikachukulia mfano ni namna gani lile daraja la Mto Wami lile la zamani of course litawezesha magari kupita pale. Kutakuwa na utaratibu gani? Utaratibu ni kwamba linapita gari moja moja, yakipita mawili collision. Okay? So kwenye network topology maana yake ni kwamba kutakuwa na utaratibu gani hizi end stations, hizi computer ku access network media ambayo ni limited. Kwa nini network media ni limited? Kwa sababu yenyewe kukitokea collision ya computer zina send data at the same time, inaweza katokea collision. So now nataka nizielezee hizi concept mbili, collision detection, collision avoidance. Okay, so now logical network topology ina define how network devices zita access network media. Media can be wireless or wired. Kwa hiyo concept ya collision detection ni kwenye wired network, Ethernet, na Ethernet ni protocol au wireless. Na zipo hapa wireless mechanisms mbalimbali. Sasa tuanze kuizungumzia hiyo collision detection, carrier sense multiple access with collision detection. Hii ni katika upande wa logical topology na katika upande wa wireless. Katika upande wa wired, sorry, katika Ethernet. Hii ina maana kwamba kuna process inapitia kompyuta ili kuweza kusend signal katika the same media. Media moja, lakini kompyuta nyingi zina access hiyo media. First step ni kwamba kompyuta zote zita listen network media, all end stations listen to the network medium. Kompyuta zote katika network ambazo zimekuwa interconnected zita listen network medium ambayo ni cable. Ipo clear, haitumiki kwa wakati ule. All end station, kompyuta zote listen to the network medium, zitasikiliza network medium ambayo ni cable. Okay? Okay. Then end station tries to send signal. Yani kuna kompyuta moja itajaribu kusend packet, inaweza kuwa ni frame, inaweza kuwa ni packet. Yani kompyuta ita listen zile broadcasting message katika network kama network media ipo clear, then kompyuta ita try kusend signal. Okay? Yani kama daraja la Mto Wami, magari yakifika pale, kuna gari moja lazima litachungulia, je, hamna linalokuja kule ili nilisubiri? Ndo maana yake. Kama hakuna linalokuja, maana yake daraja lipo empty, atatry kuvuka. Ndo concept ya hapa kwamba all end stations zina listen network media. Je, hiyo network media ipo clear? Ipo clear. Kama ipo clear, end station ya kwanza itatry, sio ina send, itatry kusend signal. Kwa nini? Kwa sababu imegundua media ipo clear. What if kuna media nyingine, kuna device nyingine Kumbe na yenyewe kwa wakati huo ina send signal. Then the signal will be delivered to the destination. Destination itapokea message, yani kompyuta itatuma message, itafika kwenye destination kule ambapo hiyo message inaenda, destination device, kama network media ipo clear. Yani in case kama network media ipo clear, in case kama ni mfano uliotoa kwamba daraja la Mto Wami lipo clear, gari ikijaribu kupita pale itafika kule mwishoni salama, in case kama daraja lipo empty. Assume kwamba daraja sio empty, kuna gari jingine kumbe lilikuwa linakuja, yeye hakuliona. Okay, nini kitatokea? So but if another end station uses the media at the same time, nini kitatokea? Collision may happen. Kama kuna network media nyingine kumbe inatuma signal wakati ule, collision inaweza katokea. Yaani kama kuna gari nyingine kumbe ilikuwa inavuka muda ule, wanaweza kugongana, ndio collision. Sasa kesi sio kutokea collision, kesi ni kui resolve hiyo collision. Okay? So the first device to detect collision sends jam message to all end stations and run back off algorithm. Okay. Sasa basi ile kompyuta ya kwanza au ile end station ya kwanza kudetect collision ita send broadcasting message. Broadcasting message ni jam message kwamba nao kuna problem imetokea, na zile kompyuta zitajicalculate ku run back off algorithm kwa ajili ya kusolve hiyo issue. Of course hichi kitendo kina take some time na kina consume bandwidth ya network. So network yako inaweza kuwa na bandwidth kubwa, tunapokea Mbps 90 per second. Kwa wakati ule ambapo hizi kompyuta zina resolve, kuna Mbps zitachukuliwa pale, kwa sababu tunasema zile broadcasting messages zinazotumia katika network zile zinatumia bandwidth. Kwa bandwidth yako inazidi kupungua. So bandwidth kupungua katika network kunatokana na matatizo mengi. Broadcasting message pia pamoja na jam message, zile collision message zinazotembea mule, broadcasting message na jam message na zile back off algorithm. Concept ni kwamba kuna two types of network topology, okay? Ya kwanza kabisa ni physical network topology, okay, ambayo yenyewe inaelezea kwamba how intermediate devices na end stations zimekuwa placed. Physical unaweza kuziona kazishika, na namna ambavyo zimekuwa placed tutasema hii ni ring, ni bus, okay? Ya pili ni logical network topology, okay? So yenyewe inaelezea how end stations zita access network media, ule utaratibu ambao utakaotumika. Ima inaweza kuangukia katika maeneo mawili. Ya kwanza ni carrier sense multiple access with collision avoidance or collision detection, of course. So katika wireless kuna collision avoidance. Kuavoid maana ni kitu ambacho kwamba hakijatokea ila unakizuia kisikitokee. Probability inaweza kikatokea lakini hakijatokea. Kwa hiyo tuna imani kwamba katika wired kutakuwa na collisions za kutosha kwa sababu ni detection. Detect nikikwambia shika moto, maana yake ukiungua ndo utatoa kidole, maana yake umedetect. Huwezi kudetect kitu ambacho hakipo. Detection. Kwa hiyo kwenye wired network detection kwanza, okay, then baadaye back off algorithm. Kwenye wireless yenyewe ina concept inaitwa first come first served. Wireless first in first out, au first come first served. Kompyuta ya kwanza kuarrive kusend message, hiyo ndio itaachiwa njia ya kwanza send message kwanza. Ikisha send message, ile ya pili itabidi wait. Kwa hiyo tunaamini katika wireless network hakutakuwa na collision nyingi na itakuwa ni very slow. Kwa wireless network relative slow, wired network relative fast. Kwa nini? Kwa sababu yenyewe inaruhusu multiple access, lakini collision itatokea, itakuwa detected.